Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hiyo position ile mtu ako na say hapo na mtu ambaye atakuwa na say hata after hii election ni Gachagwa. Kwa sababu gani? Hao watu wengine Gachagwa atakuwa na member of parliament wengi kuliko hao watu wengine, na Gachagwa ndio atafanya handshake na Ruto tena, watafanya kazi pamoja. Hata hao watu wakichagua candidate ambao watachagua ikuwe president sahihi, atashindwa na hata kuwa na say. Kwa sababu gani? Gachagwa atakuwa na member of parliament wengi na maseneta wengi. Ruto atafanya kazi na Gachagwa, handshake watafanya na Gachagwa. Hao wengine watakuwa others. Hiyo ndio kitu itafanyika, wapende wasipende, hiyo ndio kitu ambayo itafanyika. Kwa wanajiita sisi ni opposition, sio sisi ni nini? Hakuna kitu watu wote wako nayo, kwa hiyo nini yao, kwa sababu zile kura ambao wanategemea kura ya Mount Kenya. Kisii hakuna kura yote, Makamba hakuna kura yote, wala Sifuna hakuna kura yote. Hiyo ndio kitu wanategemea. Wanategemea kura ya nani? Wanategemea kura ya Gachagwa. Na Gachagwa ukishategemea kura yake, akikosa pewa hiyo kura, si lazima kuwe na half of government. Hebu niambie, Gachagwa kuja na MP wengi, alafu ako na senator wengi, alafu yeye ndio ako na numbers. Nyinyi utakuwa tu hizi ni maumbwa zake, kwa sababu kitu yoyote serikali ikitaka kufanya hiyo handshake ambayo itafanywa, kwa sababu ni ma MP wako nao wengi, nyinyi wenyewe hautakuliwa ndani, ataitwa kando aongee na ma MP yake ambao iko kwa chama yake, kwa sababu hao ndio wako wengi, hmm? Hmm? Kwa sababu hao ndio wako wengi. Nyinyi ambao hauna watu wengi kwa chama, utaenda wapi? Utakuwa uko na niseme kama ni Kalonzo ameshindwa, atakuwa kwa hapo, lakini hana power yote ya control hiyo group yenu. Lakini ile Sifuna ambao umetutachagua, lakini hana control ya kuchagua hiyo kitu. Kwa sababu gani? Mtu iko na MP wengi, ule mtu iko na MP wengi hapo ndio atakuwa na control hiyo vuguvugu yenu. Hmm? Hmm? Unaniget? So hii mambo ya kusema sijui nini nini, hapa hakuna kitu nyinyi uko nayo hapa. Hapa hakuna kitu kabisa, hapa hakuna kitu kabisa. Mtu ata benefit kwa hii kitu, mtu ata benefit kwa hii kitu ni Gachagwa. Kwa hii group United Opposition, mtu ana benefit hapa ni Gachagwa. Gachagwa ata benefit kuliko Sifuna, Gachagwa ata benefit kuliko Kalonzo, Gachagwa ita benefit kuliko watu wote kwa hiyo group. Matiang'i, Gachagwa ata benefit. Kwa sababu gani? Gachagwa anakuja na Mount Kenya Central mzima. MP wa Central zote ni wake. MP ambao iko pale Waluhya wa Kikuyu wako wengi ni wake. Maseneta wote watakuja ni wake. So bargaining power ako nao juu kuliko nyinyi. Unapiga kelele hapa, unapiga mdomo hapa, unatukana watu hapa. Hiyo ndio kitu itafanyika. Gachagwa ni mtu ya shareholder. Gachagwa ni mtu mimi nikupea wewe nimpe. Gachagwa amekuja sasa kwa kibusiness. Yeye hajakuja siasa hapa, si maendeleo. Yeye hajui maendeleo. Yeye usikiange akisema mimi nitafanya, mimi usikia akisema mimi nitafanya hiyo, hapana. Yeye anataka kuwa na power na control kitu anataka. Hiyo ndio kitu anafanya hapo. Wale ambao wataenda hasara kwa hiyo United Opposition, wale wataenda hasara. Kalonzo ataenda hasara, Sifuna ataenda hasara, Matiang'i ataenda hasara, Gachagwa ata benefit, ata benefit. Yeye ndio the man pale.